Sisi kama Azania Bank tunatoa mikopo kwa wastaafu. Mstaafu hatakiwi kuwa na dhamana ya nyumba wala kiwanja. Mstaafu dhamana yake ni pension peke yake. Atapata riba ya 16%, atafunguliwa akaunti bure ambayo haihitaji kianzio cha shilingi yoyote. Wastaafu tunawaambia boresheni maisha yenu kabla na baada ya kustaafu kupitia Azania Benki. Popote pale ulipo, nenda tawi lolote la Azania Benki lililoko karibu yako uweze kupata huduma hii. Kupitia mikopo hii ya mstaafu, sio ya kwamba mstaafu tutakupa tu mkopo alafu uondoke. Lazima tunakupa kwanza elimu ya fedha na namna gani ya kuitumia fedha yako kabla tujakuingizia mkopo. Na tunapokuingizia mkopo tunakaa na wewe kukushauri ili kutembea katika njia gani ambayo itakuwezesha kuongeza kipato chako kama mstaafu. Kwa upande wa wakulima, waondoe shaka kuhusu dhamana. Unakuta wakulima wengi wanamiliki maeneo ambayo yako kijijini na dhamana zao inakuwa ni ndogo kuliko kile kiasi cha fedha ambacho wanakopa. PASS ambao ni Private Agriculture Sector kwa kushirikiana na Azania Benki, wao wanajaziliza kile kiasi ambacho kimepungua kwenye dhamana yako ili kuweza kupata kile kiasi ambacho wewe ukienda kukiingiza kwenye kilimo au ufugaji utafanya ufugaji wenye tija au kilimo chenye tija na kuongeza mazao zaidi na hatimaye kupelekea kukuinua wewe kiuchumi. Kupitia maonyesho haya ya Baraza la Uwezeshaji, tuko katika viwanja vya halmashauri mjini Bariadi. Tunawakaribisha wakulima, wafugaji, wafanyabiashara wa mkoa wote wa Simiyu ambao wana uwezo wa kufika katika viwanja hivi, watembelee banda la Azania Bank ili waweze kupata elimu ya kifedha na kupata fursa hizi ambazo tumekuja nazo za mikopo ya wakulima, mikopo ya biashara, mikopo ya ufugaji.
Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2000 mpaka 2018, PASS kwa ujumla wake imeweza kuwafikia wajasiriamali 929,000 kupitia udhamini wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 712. Kwa mwaka 2018 pekee tuliweza kufikia biashara zisizopungua 196,000 ambazo ndani yake tulitengeneza mipango ya biashara isiyopungua 15,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 191.
Mfano, taasisi zinazokopesha zinatoa mikopo kuendana na mtaji wako, wanaangalia kwamba biashara yako ikoje na unazalisha kwa kiwango gani na ni jinsi gani ambavyo utaweza kurejesha kutokana na biashara yako. Kwa hiyo nadhani wako vizuri na waendelee tu kusaidia wajasiriamali.